Misebo. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia. Inabidi mnipe microphone. Sina huo uwezo. Inabidi nimesimama hapa kwa niaba ya familia ili kwamba kuja kutoa taarifa za msiba ambao umetukumba kuanzia jana hadi kuendelea leo. Basi kabla ya yote nitamwalika kijana wetu kusoma kwanza hotuba, baadaye nitakuwa na neno la mwisho. Asante.
Benu miwechi tusome hotuba. Sa hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Furaha Echeni, mtoto wa Bachorwa, nyumba ya Indo Mkyungu. Baba yake aliitwa kwa jina la Lusicha Sabuni Echeni. Mama yake anaitwa Everine Idi Kitambala wa familia ya Babungwe Bashekombe, nyumba ya Bashi Abe. Alizaliwa nchini Kongo Pakalemi mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 1981. Alikufa tariki 16, yaani alikufa na miaka 40 na nusu. Aliwahi kuolewa na Ngoi Sabuni Hamisi wa familia ya Babungwe Bashi Mboko. Alizaa watoto saba, wa sita wa kike na mmoja wa kiume. Kati yao wanne ndo wapo hai, watatu wa kike na mmoja kiume. Elimu: alisoma hadi darasa la 4 la Kikubwa. Kazi: alikuwa mkulima na baadaye akawa mfanyabiashara ndogo ndogo. Magonjwa: aliumwa kwa muda mfupi tu. Baada ya kujifungua mtoto mwenye kufa, marehemu alisumbuliwa na tatizo la tumbo ambalo liliendelea hadi kufa. Marehemu aliacha wajukuu wanne. Enumi wechi miomo na eno ishe wa u hapana wewe wa yasatangazwa mi wechi.
Basi Benu Misebo, jamani, nasema kwamba marehemu ameumwa. Marehemu ameumwa. Habari kwamba amerogwa na H3 hatujasema hivyo. Maana hizo desturi zimeshaendelea sana hapa kambini. Mtu hawezi kufa kifo cha Mungu hadi alogwe. Kwanza mnawafanya wachawi kuwapa heshima kubwa. Anayetoa mwanadamu duniani ni Mungu. Na kama kuna uchawi mimi nisiamke leo.
Haleluya.
Maana naamini Mungu naye muabudu mimi hawezi kunitoa kabla ya mapenzi yake.
Haleluya.
Kwa hiyo basi kuanzia jana ndiyo marehemu ametoweka, na hivi tuko kwenye harakati za kumpeleka malaloni. Sasa haijalishi kambini tuna hali ngumu ya maisha, kufuatana na jinsi tulivyomheshimu ndugu yetu, tunalazimika kukaa hapa kuanza tangu hiyo jana, tutasambaa hapa Jumamosi kwa hali yoyote ile, iwe njaa kuwe chakula, tutavumilia, maana hatutamuona tena, na Mungu awabariki.
Haleluya. Amen. Karibu kijiji.